Yes, kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utawakutanisha wenyeji Simba wakiwakaribisha wageni kutokea Zambia wajulikana kama Red Arrows. Sisi tumefika zetu katika dimba la uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuweza kujua kitu gani ambacho kitatokea hapa. Ndio kwanza mapema kabisa saa 9 kasoro Msasa Online tayari tumeshafika na tupo zetu nje hapa. Mashabiki ni wengi kinoma noma, lakini bahati nzuri tumepata bahati ya kukutana na Elia na bendi yake Safa Bendi. Hawa ni Wasafa bwana, na wenyewe wameamua kujiita Safa Bendi. Ndugu yangu anakuita nani?
Simba kiboko ya Amos Bolingo Ngosa.
Amos, wewe shabiki wa Simba huko sababu Safa Bendi mko hapa na wewe umeamua kuja.
Ni mshabiki wa Simba.
Kitu gani ambacho kimekufanya ukasema lazima hii game ya leo wewe lazima uje hapa kuja kuishangilia?
Ni mapenzi yangu ya timu. Nimeipenda Simba. Ndio maana niko maeneo haya hapa.
Una uhakika leo mtachomoka?
Leo ni uhakika ni ushindi.
Utabiri wako magoli mangapi?
Hata matano sio mbaya.
Elia, mimi nakufahamu wewe ukiwa kama shabiki wa Simba. Ila game ya leo kitu gani ambacho cha ulazima zaidi kikakufanya wewe na bendi yako mje hapa kwa ulazima?
Kilichotuleta sisi leo ni kuisupport timu yetu Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Chama kubwa Afrika.
Utabiri wako upoje?
Mshabiki wangu ni wa damu, si wa
Utabiri wako upoje?
Wanakufa Wazambia, Wazambia wanakufa leo hapa. Tena wanakufa nyingi.
Wapi? Haziwezi zikawa nyingi bila idadi.
Kuanzia 2 kwenda mbele huko.
Mbili kwenda mbele. Uzuri wa Safa Band wako na kijana mdogo kabisa. Wewe unakuita nani? Njoo hapa. Mbona unakimbia? Inang'ata hii?
Hamna ingati.
Mimi najua nyie mnatokea hivi Wasafa kwanza mnatokea wapi?
Mbeya, Mbeya, Mbeya hiyo mzee.
Na kwa nini sasa mkasema oya sisi tujiite Safa Bendi bwana? Ndio vile kwa sababu Wasafa.
Ni yani Kisafwa ni kabila letu, kwa hiyo lazima tujiite hivyo. Hivyo yani.
Mimi nataka uwaambie kwa Kisafa, waambie hivi, njoeni muje muishabikie Simba leo.
Enzi mshabikile Simba Sanyono.
Kwa Kisafa hivyo. Wanakuita nani?
Wananiita Wapa TZ.
Wanataka kujua umri wako.
Mimi nina miaka 16 mzee.
16. Kitu gani ambacho kikakufanya wewe uipende Simba wakati umri wako mdogo mno?
Mimi nimeipenda Simba kwa sababu ni wachezaji wazuri na ni timu nzuri pia.
Kwa hiyo na ndio maana ukasema leo lazima ufike hapa.
Hivyo mzee yani.
Wapo wengi sana, niambie ndugu yangu jina lako.
Naitwa Sufi Mdudu.
Wewe ndio unapiga ile goma kubwa hili. Mbona kama umevaa maniu bwana? Wewe sio shabiki wa Simba nini?
Simba piwa piwa.
Leo anashinda ngapi Simba?
Uhakika 2-0.
2-2. Tumalizane na huyo hapa, ndugu yangu unaitwa nani?
Anaitwa Furaha Samuel.
Wewe ndio unapiga ile goma kubwa linaitwaje?
Baba Tony hilo. Baba Tony.
Baba Tony. Ili wewe umejifunzia wapi ndugu yangu hadi unaweza kulipiga?
Hili nimejifunzia Mbeya.
Mimi ninachofurahia nyie ni kitu kimoja tu. Mmeamua kubeba kabila lenu mgongoni. Kitu gani mkasema sisi lazima tujiite Safa Band?
Lazima tuize Safa Bendi sababu Safa Bendi ni asili yetu.
Watu wanaogopaga kutaja makabila yao.
Naam.
Wanaogopaga kutaja makabila yao. Nyie kwa nini mkasema bwana sisi Wasafa?
Tunawakilisha na kabila letu la Wasafwa.
Kutokea katika dimba la uwanja wa Taifa, hawa hapa ni Safa Bendi. Mashabiki ndo kama hivyo wanazidi kuongezeka. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter @NatureBoy. Na hii hapa ni Msasa Online. Tuko zetu hapa kwa ajili ya kukupa kila updates ya kila kitakachokuwa kinaendelea. Ndo kwanza mapema kabisa tunaingia huku ndani, twende tukajue mambo gani ya tajiri. Kumbuka ni Simba dhidi ya Red Arrows.
Simba tubebe, tubebe leo. Simba tubebe, tubebe leo. Simba kiboko yao.